Mtazamaji wa Global TV Online, nilikwambia bado tuko hapa KARIAKOO na hatujaondoka, tumeweka kambi hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza kuanzia siku ya kwanza tukio la moto linatokea hadi leo ikiwa ni Jumanne ya Julai 13. Sasa hapa leo nimeingia eneo la ndani kabisa ya soko. Kwa wale ambao wamesha kuingia KARIAKOO, basi ukiingia tu lango kuu la kuingilia kulikuwa kuna ghorofa ya kwanza. Ukiingia hapa basi kulikuwa na biashara nyingi, ili uweze kupandisha ngazi hizi unazoziona ndo zilikuwa zikielekea juu kwenye maofisi ambayo ni mamlaka ya soko, lakini ofisi pia zingine zenye kuashiria uongozi wa mamlaka mbalimbali ambazo zilikuwa zikiongoza soko hili. Hapa ndipo mahali ambapo nimesimama wakati huu, lakini ukitazama katika eneo hili la soko hapa ndani kila kitu kimeungua. Kinachoweza kuonekana tu ni baadhi ya vitu ambavyo viko katika material ya chuma, basi ndio hayo ambayo unaweza kuona. Ukitazama katika picha hiyo, basi hapo unaona ni baadhi ya majiko pamoja na sufuria. Inaonekana mfanyabiashara ambaye alikuwa katika eneo hili ni mfanyabiashara ambaye alikuwa akiuza majiko ya kupikia, lakini pia sufuria mbalimbali ambavyo hali yake ndio kama hivyo ambavyo unaiona katika picha hiyo. Kwa hiyo unaweza kusema hakuna mali ambayo imeokolewa katika eneo hili lote, na picha yenyewe hiyo basi ni katika eneo lote hili la ndani la soko la KARIAKOO, ndivyo hivyo. Lakini pia ukitazama hata kuta za maeneo haya ambayo nipo hapa ndani, kuta zenyewe pia zimeweka nyufa kuashiria ukubwa wa moto ambao ulikuwa umewaka katika eneo hili. Lakini kwa ukubwa wake pia ukitazama katika roof, paa ya jengo hili la KARIAKOO ambalo lilikuwa ni katika mfumo wa zege, pia unaweza ukaona namna gani ambavyo kuna athari kubwa sana katika soko hili kutokana na janga la moto ambalo limetokea usiku huo wa Jumamosi majira kuanzia saa 2 za usiku. Kwa hivyo yote haya basi ndio picha halisi jinsi ilivyo hapa, lakini pia umetoka kuzungumza na wafanyabiashara wachache ambao na wenyewe pia leo kwa mara ya kwanza wafanyabiashara ambao biashara zao zilikuwa ni katika eneo la ndani walipata fursa ya kuweza kuingia ndani ili kuweza kujionea wenyewe kwa macho yao kile ambacho kimetokea huku baada ya moto kuzimwa. Sasa wamepata fursa kuja kuweza kuona biashara yangu ilikuwa hapa, na wanatazama sasa kuweza kuona kile ambacho inawezekana kwa namna moja au nyingine kimesalia katika maeneo yao ambayo walikuwa wakifanya biashara. Basi tuko hapa sokoni KARIAKOO ambapo tukio la moto lilitokea. Bado tunaendelea kukuonyesha na tunajaribu kupandisha katika eneo la juu, eneo ambalo lilikuwa ndio ofisi mbalimbali zilikuwepo hapa, lakini pia baadhi ya maduka ambayo pia yalikuwepo hapa, na unaweza ukajionea haya ni baadhi ya madawa ambayo ni katika zile bidhaa za pembejeo za kilimo, na mojawapo naliona hilo hapo likiwa linaonyeshwa linaitwa Booster Plus. Basi likiwa linaonyesha, nafikiri kwa picha hiyo ni kama masuala ya nyanya na vitunguu ndivyo ambavyo vilikuwa vikitumika kwa ajili ya kuweza kurutubisha mazao hayo. Basi ndio hali ilivyo hivi katika eneo hili soko la KARIAKOO. Mtazamaji, bado tuko hapa, tunaendelea kukujuza, tunaendelea kukuonyesha hali halisi jinsi ilivyo, na wewe endelea kutazama kupitia Global TV. Basi na sisi tutaendelea kukujuza, kuonyesha kila kitu ambacho kiko hapa, lakini kikubwa ndicho hicho ambacho tunakuonyesha ya kwamba hali ndivyo ilivyo hivi katika soko hili la KARIAKOO. Hii hapa ni Global TV Online. Mimi naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yupo Hussein Manane. Basi kwa pamoja tunahakikisha kwamba unapata picha halisi jinsi hali ilivyo hapa sokoni KARIAKOO. Bado tuko hapa na tunaendelea kukujuza mengi na tutakujuza mengi sana kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kutokea hapa katika soko kuu KARIAKOO, mahali ambapo moto uliwaka Jumamosi ya Julai 10 majira ya saa 2 na nusu za usiku. Endelea kutazama Global TV Online.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.